Umetoa hamira, utakuja kupata kansa, na ukipata kansa utakufa. Sawa ndugu zangu, mume wako akikukosea, kaa naye kitako chini, mwambie bwana mkubwa, wewe kuna kitu fulani mimi nikifanyia mume wangu sikipendi, na anayekupenda anakwambia na mimi nakwambia. Lakini mwingine akishakerwa atavimba, huyo bibio ukavimba, utasema chungu kilitoa mboga mtorilo. Ndugu zangu, na pia vile vile wewe mwanamume, mke wako akikukosea usikae tena ukatia rohoni. Ya salam. Na wewe mwanamke ukiambiwa mke wangu kitu fulani mimi umenikera, mie sio mie, tena nitakukera sana, kamata kura ya kuume tupote na bondeni. Jamani, tena mwanamume anakujia kwa bashasha na kwa mapenzi, tena mwenyewe anakugusa, hebu niache mimi huko. Wewe vipi? Hebu thamini. Akikwambia basi mke wangu yamalize, basi yamalize. Ahbabi Rasulillah. Chengine ni kuwa na subra. Kwa kweli ndoa bila subra haiwezi kenda. Ndoa mfano wake, nikupeni mfano wa ndoa. Ndoa mfano wake ni kama kwenye daladala, tena daladala yenyewe basi. Sawa? Wewe mwanamume ndo dereva, sawa? Mwanamke ndo kondakta, sawa hapo? Sasa huyu mwanamume anaendesha gari, sawa hapo? Anatakikana aangalie mbele. Ikisha katika ile gari si kuna abiria, abiria ndo watoto. Sasa huyu dereva anamwambia kondakta, kondakta, nasikia kama mpira mmoja unalialia huko. Kondakta akamjibu dereva, bwana mimi kazi hiyo mimi sifanyi. Jamani, na hawa wanasafari wanakwenda zao darajani, wakenda zao wakafika mpaka hapo Dunga. Dereva akamwambia tena, bwana wewe angalia huko kuna kitu kinalia, safari yetu hatutafika. Kondakta akamjibu jeuri, kitakachotokezea hapo dereva atamwambia bwana wewe kondakta, wewe mimi unifai, kesho usije ukaamka. Mshafahamu maana yake unifai nini? Maana yake talaka. Kitakachotokezea dereva atatafuta kondakta mwingine, safari itafanya nini? Itaendelea. Ndio mfano wa ndoa. Dereva ndio mwanamume na mwanamke ni nani? Wasaidiane safari. Sasa ndoa nzuri ni yule ambaye dereva ama kondakta anamwambia dereva, kwa sababu sometimes nyinyi mnamshauri mzuri, mume wangu jambo fulani usifanye. Mwanamume mwenye akili atakaa atalipima, atalipeleleza, sawa. Lakini sio dereva anamwambia kondakta, kondakta akaanza kumjibu nini ndugu zangu? Jeuri, safari hiyo haitaendelea. Ahbabi Rasulillah, kingine ni kusameheana. Wenyewe wanasema ghardhi an baadhi zallati, ni kusameheana baadhi ya nini ndugu zangu? Ya mambo. Mkikoseana, iko ndoa moja shekhe wangu, wamekaa mume na mke kwa muda wa miezi 6 hawasemeshani na wanalala chumba kimoja. Niulize, mwanamke anapika kwake na mwanamume anapika kwake. Unaona mtihani huo? Ikifika muda wa kulala, kila mmoja analala, mmoja kaika godoro kitandani, mmoja kaika godoro chini. Huyu mmoja anachezea simu, anasema kama wewe unachezea simu na mimi ndio ninachezea kompyuta sasa hivi. Yaani ni kukomeshana, kukomeshana. Jamani, pana ndoa hapo? Hebu yamalizeni. Sawa ndugu zangu. Sasa haya ndio mambo ambayo yanaleta mapenzi, kusameheana baadhi ya mambo. Hakuna binadamu ambao asokosea. Hao manabii pia walikosea, sema wao tofauti na sisi. Lakini itakuwa jambo la ajabu, wewe mtu wewe mmoja kila siku unakosea wewe tu, itakuwa inabidi ndio kapime ubongo wako, si bure wewe. Au wewe mwanamume wewe kila siku unakosea wewe tu, kila siku unakosea wewe tu, mpaka umegeuzwa jina la mume wako unaitwa Bwana Mauzi. Manake ukiondoka pale nyumbani, mwanamke anasema alhamdulillah, bora sababu na huyu alivyoondoka. Lakini ukiingia tu anasema astaghfirullah, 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 kashaingia shetani sasa hivi tayari. Jamani, inafika stage mume anaitwa shetani. Fahamu kwamba hapo pana nini? Pana matatizo. Ndoa wote wawili ni lazima wawe majinas, kurekebishana wenyewe kwa wenyewe. Msiwape watu faida nje. Leo ndoa nyingine zimetokezea, eti mwanamume kenda kuwashtakia, mwanamke kenda kuwashtakia mashoga zake.
Kuna ndoa moja ilitokezea, imetokezea ugomvi ndani, mwanamke kenda kuambia mashoga zake, nikaja nikapigiwa simu, tukenda pale. Kufika pale na wakuta wakina dada kila mmoja, huyu kabeba kijiko, kabeba kabati, kabeba sufuria. Yule mwanamke nikamuuliza, hivi nikuulize dada, kwanza unaondoka unakwenda wapi? Wewe mimi nakwenda zangu kwetu. Nikamwambia sawa. Hawa ambao wanaokusaidia hawa ni nani zako? Akaniambia hawa wote ni mashoga zangu. Nikamwambia sadakta. Katika hawa yuko hata mmoja ambaye alikuwa na mume? Akaniambia hakuna hata mmoja alikuwa na mume, wote washazaa nje hawa. Nikamwambia kumbe hawa zako wote hawana akili, basi nawe pia vile vile huna akili. Sasa cha msingi kaa kwako, rudi kwako, hawa sio watu wazuri. Sawa. Sometimes mtu asokujua anakuwa hakuthamini. Ah, huyu mwalimu anazungumza kitu gani huyu? Basi yule bwana mwanamke hajataka, akakunja vyombo vyake akaenda zake kwao. Mwanamume anasema, mwalimu, umeona alikuwa ametokeza, sasa nifanye kitu gani? Nikamwambia mwache aende zake kwao. Jamani, tunapokwenda kwa kweli ni mtihani. Mimi nilikuwa na mwanafunzi wangu, mwanafunzi huyu nasomesha chuo mpendaye, mimi nishasomesha chuo kama mwalimu Makame, msinione hivi ya. Alikuja mwanamume akataka kumuoa mwanamke, ikawa mimi ndio mshenga. Nikamwita yule mtoto wa kike nikazungumza naye, nikamwambia bwana, mpaka sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima, kuna mwanamume anataka kukuoa na huyo hana shida. Akasema sawa. Kwanza akakataa. Nikatumia nafasi yangu ya ualimu, nikawaita wazazi wake mpaka akakubali. Akaja akatokezea kutokezea, nikaja nikaitwa bwana, mwanamume ananiambia bwana mwalimu, mke wangu mimi na kidogo hatuelewani. Lakini hapo hawaelewani mpaka hapo zishapigwa talaka ngapi? Mbili, nimebakisha moja tu basi. Namuuliza basi nimefika mpaka stage, ananiambia bwana, mwanafunzi wako ni mkali kweli kweli. Halafu wewe tunaingia katika ndoa, hujui hata talaka jinsi ilivyo. Wewe unajua talaka wewe? Mpaka mshaachana talaka tatu zishamalizika tena ndio unaanza kujua kumbe talaka iko hivi. Unatafuta njia ya kuingia huioni sasa. Jamani, tuwe makini katika talaka sie. Na si vizuri umeshakosoa kidogo tu ile talaka yangu. Umeagiziwa nyama, nyama hakuna, ukaletewa utumbo, basi imekuwa kesi. Tena ngie talaka yangu. Nimekuagizia nyama, umeletea utumbo. Akawa vipi wewe? Basi tena kutokuletewa nyama ukaletewa utumbo na unaleta talaka. Ya salam, ya salam. Hebu kanzana ndugu zangu. Tunamalizia hapa, tuingie kwa mama nani? Kwa mama Rahma. Basi ikenda huyu mwanamume akaja akaoa mke wa pili. Sawa, hapo kitu kama hicho. Yakaja akatokezea, akaja akatokezea. Yule mwanamume akanipigia simu, bwana wewe mwalimu, naomba hebu zungumza na mwanafunzi wako. Nikamwita, nikamwambia nyinyi mna ugomvi huko nyumbani, tatizo ni nini? Ananiambia bwana, mpaka sasa hivi Hamisi mume wangu kashaoa. Nikamwambia basi kama kashaoa, sikiliza, kaa kwako, anakuhudumikia, watoto si anawalisha, na wewe haki zako si anakupa? Anaambia ndio, ananipa kila kitu. Nikamwambia naomba kaa kwako utulie, uache atulie, hizo ni pesa, kaa kwako utulie. Ikawa mimi yule mtoto namsomesha vizuri, kumbe mama yake anakuja na muharibu. Sheria hapa tuko pamoja? Mimi nasomesha vizuri, mama yake anamtia vijiti. Hata siku hiyo anakuja kukaa naambiwa bwana, mwanafunzi wako ndani kachagaa, yani amekuwa ni mkali, ametaka nimpe talaka yake. Nishammalizia sasa hivi ni talaka ngapi? Ya tatu. Na ashazaa watoto. Sasa kilichokuja kutokezea, huyu bwana yule mwanamke wa pili alikuwa kamuoa, kamwacha. Na huku sasa wanapendana. Hivi ninavyokuambieni, huyu mwanafunzi wangu na huyu mwanamume wanakaa nyumba moja, sema kila mmoja ana kitanda chake. Wanatafuta njia za kurudiana. Hadi siku hiyo wamenijia ofisini kwamba wewe mwalimu, tunakuomba wewe ndio umemwozesha huyu mtoto, kwa maana tunakuomba tutakugaia pesa ukamtume mwalimu. Nikamwambia mshike adabu zenu. Yaani mimi mnipe pesa nikamuoe mhariri, kisha baadaye nimwache, pepo yangu mimi sitaki au? Nikamwambia nilikwambia mwanzo wewe ukae utulie. Sasa umeona sasa hivi mwanamume anamtaka mwanamke na mwanamume anamtaka nani? Na watoto wanapata shida. Hawawezi tena kuoana mpaka atokezee mwanamume amuoe mwanamke. Na wanakwambia Waswahili, muonja asali haonji mara moja.
Kenda kaolewa kwa njia sema mimi simwachi tena. Sasa ndio utamaliza waganga wote. Hiyo ndio kesi.